Ndiyo, mshambuliaji wa zamani wa Young Africans Yanga amekosoa kwa kile ambacho kimetajwa kitendo cha kuweza kubadilisha ama kuweza kumtoa Dismas Ten kwenye nafasi yake ambayo alikuwepo. Amesema kwamba haoni kama itakuwa ndo tija ama mbadala wa kuweza kuwafanya mashabiki kuwa na hamasa ya kwenda uwanjani. Kwa nini na imekuwaje ameweza kuzungumza kauli hiyo, na utafahamu hapa ni nani ambaye amezungumza hivyo. Baki na mimi kwa kusubscribe, na baada ya hapo bonyeza alama ya kengele ambayo ndo itakuwezesha kuweza kuzipata taarifa hizi kila siku na kila wakati. Hiyo itakuwa inaingia kwenye simu yako ama kwenye kifaa chochote ambacho utakuwa unakitumia kuweza kuzipata taarifa zetu. Taarifa ambazo tunazo, unafahamu kabisa kwamba kikosi cha Yanga ama uongozi wa Yanga ndani pale waliweza kutangaza nafasi za kazi, na katika nafasi hizo za kazi ambazo ziliweza kutangazwa, waliweza kutangaza idara mbalimbali, na malengo ya timu ama uongozi kwa ujumla ni kuweza kuhakikisha kwamba kila idara inakuwa inajitegemea ili kuweza kuongeza utendaji mzuri ndani ya klabu hiyo. Na Msindo Msola wakati alipoingia madarakani ni moja ya ahadi ambayo aliweza kuitoa kwa mashabiki ama kwa wanayanga kwa ujumla. Sasa siku za hivi karibuni, juma moja kama lililopita, walitangaza nafasi hizo za kazi, na idara ambayo imetajwa ni idara ya mawasiliano ambayo inasimamiwa ama ilikuwa ikisimamiwa na Dismas Ten ambaye kwa sasa ni kaimu katibu mkuu wa Yanga, na namna ambavyo mambo yanakwenda huenda akaweza kuachiwa nafasi hiyo ama akawa katibu mkuu wa Yanga, kwa sababu nafasi yake ilitangazwa kuweza kuchukuliwa ama kuweza kupatiwa mtu mwingine, ili kwa kile ambacho kilisemwa kwamba haitendei haki nafasi hiyo na anahitajika mtu ambaye atakuwa na ushawishi pamoja na kuhakikisha kwamba anaweza kuhamasisha vyema wapenzi pamoja na mashabiki kuweza kujitokeza kwa wingi kila ambapo timu hiyo inapokuwa inacheza uwanjani. Hamisi Tambwe ambaye ameonya na kusema kwamba Dismas Ten kuondolewa kwenye nafasi yake, ametaja ama anaona kwamba si tija ama si njia mbadala ya kuweza kuona kwamba kutakuwa na mabadiliko. Hamisi Tambwe amesema kuwa kitendo hicho cha klabu hiyo kuweza kufanya mabadiliko ya nafasi ya msemaji haina maana ya kuwa itachangia kuweza kuleta hamasa ya mashabiki na kwenda kwa wingi uwanjani. Tambwe ambaye hivi sasa hayuko tena kwenye kikosi hicho cha Yanga na anatajwa ni moja kati ya wachezaji ambao kwa wakati aliokuwa na kikosi hicho aliweza kutengeneza rekodi nzuri kwa maana ya kuweza kufumania vyema nyavu za timu pinzani, na kwa sasa hivi amejiunga na Fancha Football Club ya pale nchini Oman. Anaamini kuwa swala la timu kuweza kufanya vyema ndilo linaloleta matokeo uwanjani. Anasema kwamba kipindi ambacho Yanga ilikuwa chini ya Hans van der Pluijm ilikuwa inaleta mashabiki wengi dimbani, na wakati huo walikuwa wakikutana na timu dhaifu walikuwa wanazifunga mabao 7 mpaka 8. Na mnukuu Hamisi Tambwe anasema hivi: swala la kubadilisha msemaji halina maana yoyote kama timu haifanyi vema. Nadhani matokeo ndiyo huleta mashabiki kwa wingi uwanjani. Yanga wanapaswa kufanya vizuri ili kupata mashabiki kwa wingi. Mwisho wa kumnukuu Hamisi Tambwe. Hayo ni maoni yake kwa namna ambavyo ameweza kuzungumza ama alivyoweza kufunguka kuhusiana na kubadilishwa ama kuweza kumleta mtu mwingine kwenye nafasi ya ofisa habari wa timu hiyo, na lengo likiwa ni kuweza kuhakikisha kwamba wanapata mtu ambaye atakuwa anaweza kuhamasisha ama anaweza kuweza kuwashawishi mashabiki kuweza kujitokeza kwa wingi uwanjani. Amesema njia pekee ya kuweza kuwaleta mashabiki ni kuweza kuhakikisha kwamba timu inafanya vizuri. Sio mimi, ni Hamisi Tambwe. Una maoni gani ama unakubaliana na Tambwe kwa asilimia ngapi kwenye hiki ambacho ameweza kukizungumza? Andika maoni yako huru kabisa, halafu mimi nitakuwa na kazi moja tu kuweza kuhakikisha kwamba nayapitia na nitayafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeweza kuniandikia, ili we miongoni mwa watu wengine ambao wanaweza kufikiwa na taarifa hizi. Ni kuambie kwamba uweze kusubscribe. Baada ya hapo, bonyeza tu alama ya kengele ambayo Itakuwa inakuwezesha kuweza kuzipata notification, kwa maana kwamba ujumbe kupitia kwenye kifaa ambacho utakuwa unakitumia. Asante na heshima kwa wewe ambaye bado unaniamini na unanifuatilia kupitia hapa Voice Kitaa TV. Tunazidi kuwa marafiki, pia unaweza kunifanya nikawa rafiki yako kupitia kwenye ukurasa wangu wa Twitter na Instagram pekee, na tumia jina moja tu la Realboy Eva, REALBOYEVA, Eva ya Kiswahili. Assalamu alaikum.